Diana, tumia akili.
Mhm.
We ni mtu mzee sana. Mi hata nikikuwa karibu na we Diana, naweza kufinya vibaya sana na nikunyang'anyia bwana yako Bahati, lakini shida ya Bahati ni mtoto kwangu.
Kwa mara nyingine zaidi leo tunaenda kufanya show ingine inajulikana kama interview pale mtaani. Kuna manzi fulani anajulikana kama Manzi wa Nairobi. So naenda kumpigia interview pale nisikie kama anajuaje Willy Paul amesema wameweza kufanya ngoma mingi na yeye akifanya yani kitu inajulikana kama video vixening. Nadai nifike pale kwake nisikie kama kweli Willy Paul ni beshi yake, anamjuaje, ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri zaidi. Kuna dem fulani anajulikana kama Diana B. Diana B alifika pale YouTube akasema kwamba Willy Paul alikuwa anadai kumpiga fimbo. Ni aje mwanadada?
Poa sana.
Umesema unajulikanaje?
Manzi wa Nairobi.
Unajulikana kama Manzi wa Nairobi. So umesema wewe ni vixen, unafanya kazi ya ku video vixen.
Yeah.
Umesema unajua Willy Paul in and out.
Ni best yangu sana.
Ni beshi yako vibaya sana. Naomba unieleze mlijuanaje na Willy Paul, umefanya kazi ngapi naye?
Si kazi, but Willy Paul tulijuana na yeye through TikTok.
Mhm. Okay.
Kuna ngoma fulani nilikuwa nimedance yake TikTok.
Right. Yeah, hold on. Like ulikuwa umedansia ngoma yake vibaya sana.
Yeah.
Akaipata TikTok. Ehe.
Na plus mi ni fan wake sana.
Mm.
Unaona, sa TikTok yangu mingi ilikuwa mangoma tu zake hivyo.
Mhm. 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 So kuna game fulani pale mtandaoni ina trend sana pale YouTube, Facebook, wanasema kuna mdem fulani mrembo zaidi anajulikana kama Diana B. Unamjua?
Diana B.
Unajua Diana B, eh?
Nimemsikia but saa namuona tu kwa TV.
Unamuona kwa TV? Like ushaiona ngoma zake ama hujaiziona?
Nilisikia tu ile rapa, nilikuwa nimestuka kusikia ametoa ngoma.
Mhm. Huku unatarajia au vipi?
Sikuwa nimetarajia.
Mm. Sasa nikuulize vile amesema kwamba Willy Paul aliweza kumlazimisha akafika pale kwake na akawa na nia ya kumrape yani. Unaionelea vipi? Unaona ni kweli ama ni kudanganya?
Hapo Diana B aliongea uongo.
Mhm. Mhm.
Kulingana mi najua Willy Paul.
Mhm.
Willy Paul hawezi fanya.
Ngoja kwanza, mbona unasema anaongea vibaya ama anaongea uongo?
Juu kulingana Willy Paul venye yako, Willy Paul hakai kufanya kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Unaona, Willy Paul ni mtu grown up na Diana ni mtu grown up, kitu ya kwanza, unaona.
Mm. Mhm.
Sasa unawezaje toa mtu mbigi kama huyo nguo ati unaanza kumrape ukimrarulia nguo? You can shout ama unaweza nini, uko na simu hapo unaweza dial anything, but hapo ni kuna venye yeye pia alikuwa anadai kitu ya kwanza.
Mm. Mhm. Like ukiangalia coding na vile walikuwa wameongea hayo mazungumzo yao, unaona kuna vile walikuwa na mahusiano ama hiyo Diana B alikuja kudanganya yani.
Hiyo tu ni I think hiyo alikuwa anataka tu watu wakuwe na attention.
Mhm. Attention.
Na kuharibia Willy jina. Si unajua Willy ni watu mtu ni fan, wako na fans wengi sana.
Fan base yake ni kubwa.
Unaona?
Mhm. Mm.
Na ni mtu anapatanga views mingi, kitu ya kwanza, na ni mtu mpoa, si ati namtetea.
Mm. Mhm.
Kulingana venye yani mimi na yeye tuko mabeshte.
Mhm. Like tuseme kwanza ni kama Diana B ameona pale tukifanyiwa interview jiko live pale YouTube. So like nikuulize, ndo amenipigia simu hivi ni kama ameiangalia. So nikuulize, mbona unatetea Willy Paul sana, like yeye ni mtu mkubwa, grown up, akona fan base fiti. Wewe unaona hawezi fanya kitu kama hiyo?
Willy Paul hawezi fanya juu angekuwa kufanya Willy Paul nishaienda kwake.
Mhm. Mhm. Ushienda kwake. Mhm.
Na hakuna kitu yenye tulifanya na yeye. Unaona?
Lakini nikuulize, ulienda mchana ama usiku? Ama ulienda sleepover na hatujui?
Hiyo ilikuwa mchana.
Mhm. Ilikuwa mchana.
Yeah.
Mhm.
Nilienda kwake.
Tuseme alikuitia date.
Yaani tu ni ile tu tunaelewa tu unaweza kaa kwa hao, msee akucall akwambie uko wapi, unaambia tu niko kwa hao hivyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio akaniambia sawa, acha leo acha nikam nikugotee hivyo tu.
Mm. So ulipofika pale kwake Willy Paul yali nia zake zenye alikuwa na react, wewe ulionaje, ni mtu mpoa ama ni mtu mbaya?
Hakuwa ana react vibaya.
Mhm.
Alikuwa yani tu alikuwa cool, hakuwa na mambo mingi. Kama mimi tuseme nilikuwa nimekalia kiti ya hii side, yeye amekalia huko, unaona. Sasa shughuli yake ilikuwa tu kwa simu, unaona.
Mm.
Alikuwa tu anaanza uko poa, anamwambia mimi niko poa hivyo.
Mhm.
Unaona, sasa hivi venye nilisikia kuhusu Diana ati Willy Paul amemrape, nilistuka by the way na nikaudhika.
Mhm. Mm.
Juu mimi sijaiona kitu kama hiyo.
Mhm.
Juu
Umesema ulikuwa umekaa kiti cha mbali, pia imekaa kwa kiti cha mbali, sio?
yeah,
Like nikuulize sasa, wakati mlipatana, yani hata muku hug ama kupeana busu, yani ile ya friendly, eh?
buso hapana.
Mhm.
Acha nikwambie kitu ya kwanza, Willy hawezi kuhug ovyo ovyo.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Maybe tu akugotee hivyo ama tu high five.
Mm. Mm.
So akikuhug
Mhm.
yani tuseme hiyo ni ngumu sana nione amehug msee.
Mm.
Maybe tuseme ahug mtu wake huyo, yani baby mama wake ama anyone, maybe hao ndo anaweza hug, lakini kuna wasee hawezi hug.
Mhm. Mm. Mhm.
But kitu yenye naweza ambia Diana, aseme tu ukweli, ache kuharibia Willy Paul jina, kitu ya kwanza, juu hata ile show yenye ilikuwa Willy hakuwa na furaha, alikuwa tu down, unaona?
Mhm. Mhm.
Ni ile tu alikuwa tu anaimba tu aonyeshane wasee ako poa, but hakuwa poa.
Hakuwa fresh.
Hakuwa poa.
Alafu nimesikia pale Instagram, katika mtandao wa Instagram nimeona Willy Paul amesema amepoteza hela mingi. Umesema wewe ni rafiki yake wa karibu zaidi, eh? Like vile umesikia amesema amepoteza pesa ngapi?
96 million.
96 million.
Yeah.
Uh-huh.
96 million ni pesa mingi.
That is a lot of money.
Unaona?
Uh-huh.
So mi kenye naweza sema Diana na Bahati wanaweza lipia hiyo 96 million juu umeharibia msee jina.
Mm.
Hata nini akienda show anasai kunaweza pata maybe ametoa show ya domob, unaona?
Mhm.
Maybe atasema sijifeel juu ya venye ni nini ziko, yani scandals ziko kama hiyo hiyo day, yani alikuwa amekata watu wa muinterview wengine, alikuwa anasema itawezekana juu ya scandal yenye iko, unaona?
Mm.
So kenye iko Diana, kama ni story ulikuwa umepanga ati ndio haribie Willy Paul jina, we kitu yenye tu utafanya, go and beg him, umwombe msamaha, uonge tu ukweli, hata kama ni kutokea kwa social media useme tu ni kitu ulikuwa umeplan juu msee, hata kama msee anaweza kukujia, yes, mwende out, mwende happy, alafu maybe hata umemcrushia.
Mhm. Mm. Mm.
So
Like huwa unajaribu kusema Diana Marua ama Diana B alikuwa amekrashia Willy Paul chini ya maji, ni ile hakutokea mwambie kwamba Willy Paul mimi nakupenda.
yeah, alikuwa amemcrushia chini ya maji.
Alikuwa amemkrashia. Mhm.
Alikuwa amemcrushia juu hata mi si nimefuata hata story ilikuwa ni juzi Diana akitangaza venye job yenye alikuwa anafanya nini nini, unaona?
Mm. Mhm. Mhm.
So ndo maybe unaona venye alipatana na Bahati ni Bahati juu saisi ameanza kurap.
Mm. Ameanza kurap. Yeye ni rapa mwingine ni sasa tuna mranki kwa Cardi B.
Unawezaje pata one point something m views in one day, unaona?
Mm. Mhm. Wewe unajaribu kusema nini? Kwa maana umesikia Diana B amepata 1.3 million views kwa video yake kwa siku ya kwanza tu. Unaweza sema nini?
Mi naona hapo tu kuongea ukweli, hizo views ni kazi zilinunuliwa.
Mm. Alinunua. Mhm.
Juu si ati natetea Willy
Yeah. So kulingana na wewe umesema Diana Marua ananunua views zake pale YouTube.
kabisa, juu in one day huwezi fikisha hizo nini, hizo views, unaona?
Mm. Hizo views. Mhm.
Hata za Willy zina taking some hours, hata tuseme hata kesho yake ndo unaona zinakuwa na views, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
But Diana, ongea tu ukweli, useme views ni za kununuliwa.
Mhm.
Na kitu ingine, I think ulichange ukirap nika ulichange nini kusema rapping ikakuja raping, unaona? So hiyo kusema raping uachane nayo, uache kuharibia Willy jina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo ni artist mkubwa sana kwa Kenya na wasi wanampenda.
Mm.
Mi hata nikikuwa karibu na wewe Diana, naweza kufinya vibaya sana na nikunyang'anyia bwana yako Bahati, lakini shida ya Bahati ni mtoto kwangu.
Bahati, unajaribu kusema Bahati ni mtoto kwako yani. Mbona unasema ni mtoto?
Bahati si ni ameninio tu hapa nikiona hapo Huruma.
Mm. Hapo ndo amegrow ukiangalia tu.
Hapa tu.
Uh-huh.
Mi siwezi ficha Willy Paul nilikuwa namuona Mathare, hata akienda kuwatch game.
Mm. Mhm. Mhm. Mlikuwa mnaenda pamoja.
Ni venye hakuwa ananijuanga hiyo day kwanza.
Mhm.
Depo.
Mm.
Na najua unaona Willy Depo.
Mhm.
Hiyo day hakuwa amenini. Hakuwa amefika hii place amefika.
Hakuwa amefika hii place amefika. So unajua niliona Willy Paul pale Instagram amesema ya kwamba Bahati na mpenzi wake huyo Diana B waliangalia hii ngoma hii albamu yake inaitwaje kwanza kama unaijua?
Ya Diana ama ya Willy Paul, The African.
Yeah, albamu ya Willy Paul, The African Experience. Wamesema sasa Bahati na mpenziwe Diana waliona hiyo albamu yake inaenda kutrend vibaya sana, sasa wakachoma mioyo. Wewe unaona ni ukweli ama?
Hiyo ni ukweli, waliona hiyo, wewe huoni venye album iko. Mi naifuatilianga na siwezi ficha, na pia naweza mwandikia fanya number 4 watu wengi, so ameweka IG, kila mtu anachagua ngo yenye iko na yenye watu wamechagua mingi ndo anakuja anaifanya.
Unaifuatilia daily.
So wajua Bahati album yake haijahit kama ya nani? Ya Willy.
Kama ya Willy Paul.
Unaona? Ya Willy imehit. Huyo manze Willy ni so hardworking, ni mtu caring, ni mtu loving, ni mtu ananga maroho. Willy ukimkosea ni mbaya, kitu ya kwanza. Ukimwonyesha mazuri ni mtu anakuonyesha pia mazuri.
Mazuri. Lakini pia unajua Willy Paul alifika akakaa chini akasema ya kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diana B. Akasema ya kwamba ni kama alikuwa amemkula, yani ashaonja hiyo mali. Wewe unaona Willy Paul pia alikuwa anajaribu kujitetea ama ni ukweli?
Willy Paul aongeangi uongo. Akisema amemkula, hiyo ni ukweli labda. Unaona?
Mbona umeongeza jina labda?
Juu waja sasa si kwa hapo, but kulingana Willy Paul mimi namjua akisemanga kitu ni ukweli.
Ni ukweli.
Unaona? Hata kwa ile ngoma yenye ametoa ile ya kuwape onyo, alisema haezi sema mademu yenye pia amekula.
Na unafikiria ni nini ilifanya Willy Paul akafanya kutoa ngoma yake yenye alikuwa ile ya kuwadis, eh? Mbona alitoa pale YouTube? Juu alikuwa ameshaipost. Mbona alitoa?
Kuitoa. Mi nitasema aliona labda hiyo kitu i make sense, na hakuna haja upigane na your enemies. Be close to your enemies.
Enemies.
Unaona?
So unajaribu kusema kuna wakati mwingine Willy Paul anafanya vitu zenye hazi make sense, akikuja into his realization ndo anajaribu kusema nilikuwa nimefanya kitu ambayo haitafurahisha mafan ama haitafurahisha Wakenya.
Willy Paul akiwa na hasira, kitu ya kwanza anaweza fanya kitu, unaona? Alafu in time akitulia ndio atakuja sema, mbona nilifanya hii kitu.
Hii kitu.
Willy Paul hivyo ndio hukuwa, kitu ya kwanza. Si ati nimemsoma, si ati sijamsoma, kitu ya kwanza ni mse ako hivyo, unaona? So maybe tuseme alikaa chini akafikiria, sasa mbona nafanya na wadis na hiyo ngoma na sipo, wacha hao wenyewe wafight kwa waje. Ukifight your enemy utaenda chini, wewe wacha tu wewe wenyewe wakufight ndo waone the more unaenda ukienda juu.
Na kuna huyu mwanadada pia alienda akatoa video akasema ya kwamba aliona Willy Paul akifanyia Diana Marua haya matendo mabaya. Ulisikia story kama hiyo kweli?
Hiyo sijasikia.
Hujaisikia?
Yenye nimesikia ni ule msichana akisema ati DianaMarua alikuwa na dance kwa gari ya Willy Paul.
Ndani ama nje?
Sijui nisikie ndani ama nje, siku nini vile. Juu hiyo kitu ilikuwa imenibo kwa Diana. Diana hufai kuharibia Willy Paul jina. Hata kama unaimba ngoma za kurap, maybe una exchange na rapping, hatujui, kitu ya kwanza. But the thing is, whatever you are doing, so ifanyia mtu mwingine. Machozi yenye Willy Paul alitoa isifanye ikufuate. So we ambia tu Wakenya ukweli, uambie kulienda hivi na hivi. Bwana yako hata kuacha, ni wako peke yako, na utawazalia watoto venye unataka, kitu ya kwanza. Unaona? So hizi mascandals zenye unaleta, nashindwa hata Willy, kweli Willy ako na nini juu kila time analeteanga mascandals. Unaona? Mara ya Miss P, sasa tena imekuja ya Diana.
Sawa, kuna wasanii Kenya inakuanga na wasanii wenye wanajulikana zaidi, tuseme top 10 artists wanakuanga ni akina nani? Naomba unitajie top 10 artists wa Kenya, alafu nikupe kazi fulani unifanyie nione itakuwaje. Unaona top 10 wa kwanza unaona ni nani mkali Kenya zaidi kwa nyimbo za bongo?
Top 10 Bongo.
Ama pia injili unaweza weka pamoja.
Mimi maybe uniambie wa secular.
Secular. Wewe unajua ngoma za secular. Ehe, nitajie top 5 kama ni secular peke yake.
5. Mimi najua ni tu ni nani, sijui ni Willy.
Number 1 nani?
Number 1. Siko sure number 1 ni nani. Sifuatiliangi sana.
So ukifikiria kati ya wasanii watano, yani the top 5, Willy Paul unamranki ngapi ama nambari ngapi?
Willy Paul maybe nimpe namba 1 ama 2. Aya, wajamii watu nasikizanga maybe nikwambia kina Willy Paul, Mr Seed, Otile Brown si vile, light skin hapana, sitaki light skin.
Haupendi light skin?
Aya, anaitangwa aje? Kina Nadia Mukami, kina Meja, au ndio mi husikiza. Saa toka hapo huko kwingine sisikizangi.
Na tukimalizia, ungependa kuachia Diana Marua ujumbe gani?
Kitu yenye nitamalizia nayo, Diana, tumia akili. We ni mtu mzee sana kwa kutoa vitu kama hizo kwa mdomo yako. Kaa chini ufikirie kitu before utoe kwa mdomo yako. Unaona? Usipayuke kama mtoto mdogo. Je, mtoto mdogo ndio upayuka, mama huyu amefanya hivi. I think pia unika uko kwa hiyo ligi ya watu hii. Kama mko na beef, endeni mumeet pahali muongee hiyo beef iishe, si utoe social media mseme fulani amenifanyia hivi. Be grown up, think mara mbili before uongee. And the thing is, nili hate venye uliongea kuhusu Willy Paul.
Unajua pale nikienda kuweka hii video katika mtandao wa YouTube, kuna watu watasema labda unajaribu clout chase pia ujulikane, ama unajaribu kutetea Willy Paul ndo labda akupende pia.
Hapana, sitetei mtu na si ati nataka nijulikane. The thing is, nimeongea kitu yenye iko na kenye nitasema, sijakuja kuhojiwa ati ndio nijulikane ile kabisa, ati natetea Willy Paul. Mi nimeongea venye anakuanga, kitu ya kwanza.
Alright. So pale pale social media unajulikanaje?
Mimi naitwa Manzi wa Nairobi. Ukitaka kunipata unaweza nipata The Hassan Gossip na IG the same Manzi wa Nairobi. Twitter sija change jina ni Suzlyn Love. TikTok Suzy 166. Hizo ndo najiita.
Keep on subscribing to the Brighton Thee PL. Tupatane kwa show ingine next. Au sio? Anyway, let's go.